Naam, barabara kabisa. Natumai u buheri wa afya. Karibu katika somo la leo. Mada kuu, jinsi ya kujibu swali la isimu jamii, alama 10 katika karatasi ya pili Kiswahili. Kwanza kabisa, neno isimu jamii ni neno ambalo limetokana na nomino ambatano, yaani nomino mbili zilizounganishwa kuwa nomino moja. Tuelewe nini maana ya isimu. Isimu ni uchunguzi wa lugha kisayansi. Nayo jamii ni kundi fulani la watu wenye uhusiano fulani. Tunapochanganya isimu jamii, nayo itakuwa ni nini? Ni taaluma inayochunguza uhusiano uliopo baina ya lugha na jamii. Kaida katika matumizi ya lugha katika isimu jamii husababisha kuwepo kwa sajili tofauti tofauti katika miktadha mbalimbali. Nini maana ya sajili? Sajili ni mazungumzo baina ya watu au mtu kutegemea mazingira, muktadha, umri, uhusiano, mada, madhumuni au lengo, jinsia au uwana. Na hizi ndio tunasema ni kaida za lugha. Tuangalie sajili za isimu jamii. Katika isimu jamii kuna sajili ainati, yaani sajili nyingi tu ambazo zina sifa za kipekee na huwa na umuhimu wake. Kwanza kabisa kuna sajili ya mahakamani, sajili ya biashara, sajili ya maabadi, ambapo hapa ni mahala ambapo huwa tunaabudu, iwe ni dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini yoyote ile, hiyo inaitwa sajili ya maabadi. Kuna sajili ya mtaani au vijana, sajili ya hospitalini, sajili ya kitaaluma, sajili ya nyumbani, sajili ya biashara, sajili ya matangazo ya mpira, sajili ya bungeni na kadhalika. Mifano katika vifungu vya sajili. Kwa mfano, unaambiwa umepewa kifungu fulani kama mwanafunzi katika mtihani wako, kisha unaambiwa uweze kutambua sajili hiyo na pia uweze kupatiana sifa zake ili uweze kupata alama 10. Kwa mujibu wa sheria kifungu nambari 3 sehemu ya A ya sheria za nchi, umepatikana na hatia ya kutatiza utulivu wa raia wapenda amani kwa kuwatusi na kutisha kuwapiga. Kiongozi wa mashtaka amethibitisha haya kwa kuwaleta mashahidi ambao wametoa ushahidi usiotetereka kuhusu vitendo vyako katika tukio hilo. Koti hii imeonelea una hatia na imeamuru ufungwe jela kwa muda wa miaka 2 bila faini ili iwe funzo kwako na kwa wenzako wenye tabia kama zako. Una majuma 2 kukata rufani. Huu ni mfano tu wa sajili ambayo umepewa katika mtihani wako. Swali la kwanza, bainisha sajili ya mazungumzo haya, alama 2. Eleza sifa 8 ambazo hutambulisha sajili ya aina hii. Alama ni 8. Twende katika mfano wa pili. Unaambiwa soma kifungu kifuatacho kisha ujibu maswali. Tuko na wazungumzaji wawili, Timo na Amina. Karibu wamama wang'are, mali safi ambao huwezi kupata popote duniani.
Unauzaje hilo rinda?
Bei ni kusikilizana, hatuwezi kukosana.
Nitakupa shilingi 50, naona ni mtumba.
Mama, hilo rinda ni original kutoka Marekani kwa meli.
Nitaongeza shilingi 10 basi.
Ongeza kidogo, usiniue.
Mwanafunzi, umepewa sajili kama ile na maswali ndiyo haya. Bainisha sajili ya makala haya, alama 2. Eleza sifa 8 za sajili hii kwa kurejelea makala. Wewe kwa mwanafunzi, kuna mambo ambayo unafaa kuzingatia na nitakuwa naeleza hapo baadaye. Tuangalie mfano wa tatu wa sajili. Kuna wazungumzaji wawili, Timo na Emily. Ingia 46 Adams Mbao Kenyatta Railways beba. 46 Adams Mbao Kenyatta Railways.
Namba 8 ngapi?
Mbao ingia blue.
Nina shuu.
Blue antie.
Sina.
Ingia 46 Mbao Kenyatta Railways gari beba beba.
Mimi sinako 20, chukuako tu 10.
Dinga inakunywa petroli mzee.
10 mingi.
Haya, ingia twende. Dere imeshona twende. Beba mbele. Swali la kwanza. Lugha iliyo katika kifungu hiki hutumika katika muktadha upi? Alama 1. Toa ushahidi wa jibu lako. Alama 3. Zaidi ya sifa zilizo katika kifungu hiki, eleza sifa nyingine za matumizi ya lugha katika muktadha huu. Alama 6. Kuna mambo ambayo utakuwa unafaa kuyazingatia ili kuwe mwanafunzi kuweza kupata alama 10. Tuangalie mfano wa mwisho. Eleza huku ukitoa mifano sifa 5 za kimsingi zinazotambulisha sajili ya mazungumzo. Alama ni 10. Wewe kama mwanafunzi unafaa kutumia jinsi ambazo nakupa sasa hivi. Hizi jinsi zitakuwezesha wewe kuweza kupata alama zote 10. Kwanza, tambua sajili kwa kuegemea ni mazungumzo baina ya nani na nani, mazingira au muktadha walimo watu hao, umri wao, uhusiano wao, wanazungumzia mada gani, madhumuni au lengo ya mazungumzo yao ni gani, jinsia au wana. Na hizi ndizo tunaziita kaida za lugha. Tuangalie sifa za sajili kwa ujumla. Sifa hizi zitakuwa zinamwezesha mwanafunzi kuweza kuzitumia ili kuweza kupata alama 10 bila kutatizika. Kwanza, katika sajili yoyote ile lazima kutakuwa na msamiati maalum. Hakuna sajili isiyokosa msamiati. Hivyo basi, hii itakuwa ni sifa ya kwanza. Nambari ya pili, huwa na kuchanganya ndimi. Wanafunzi, natumai tunajua nini maana ya kuchanganya ndimi na kuhamisha msimbo au ndimi, ambao ni sifa ya tatu. Sifa ya nne, tutakuwa na sentensi ndefu au sentensi fupi. Inategemea na sajili ambayo utakuwa umepewa. Kutakuwa na msamiati wa heshima. Kwa mfano katika sajili ya maabadi huwa kuna msamiati ambao ni wa heshima. Kwa mfano maneno kama naomba, tafadhali. Hata katika sajili ya shuleni msamiati wa heshima hutumika. Huwa na hadhira teule. Ninapozungumzia kuhusu hadhira teule, nazungumzia kuhusu wanaozungumza ni akina nani. Hiyo ndiyo hadhira. Matumizi ya mdokezo. Kuna ufupishaji wa maneno. Na sifa ya tisa ni kwamba hufuata au hukiuka kanuni za kisarufi. Sifa ya 10, huwa na wazungumzaji wengi. Kwa mfano katika mifano ambayo nimewapatia, utapata kwamba kuna sajili ambayo ilikuwa na wazungumzaji watatu. Matumizi ya utohozi, utapata na maneno mengine, kwa mfano radio, neno kompyuta, neno televisheni, neno benki. Maneno kama hayo huenda yakawa yametoholewa. Sifa ya 12, lugha rasmi.
Sajili nyingi hutumia lugha rasmi, mfano sajili ya shuleni, sajili ya mahakamani. Lugha rasmi itatumika kutegemea urasmi wa lugha hiyo katika mandhari inayotumika. Kutakuwa na lugha dadisi, kwa mfano katika sajili katika kituo cha polisi au hospitalini. Katika kituo cha polisi, polisi anamuuliza maswali habusu. Napo katika sajili ya hospitali tutapata daktari anamhoji mgonjwa ili kuweza kumdadisi na kuweza kujua ugonjwa wake au maumivu yake. Sifa ya 14, lugha yenye utaratibu maalum. Kwa mfano katika hotuba, huwezi ukapata au katika sajili ya shuleni wakati tuko gwarideni, utapata kwamba kuna utaratibu maalum wa lugha unatumika, yaani kwa kimombo tunaita protocol. Hatuwezi tukaanza na mwalimu mkuu kisha tukamalizia na kiranja wa shule, la hasha. Kutakuwa na utaratibu ambao utafuatwa. Sifa ya 15, lugha iliyojaa porojo. Hasa katika sajili ya mnadani, sokoni, kutakuwa lugha ambayo inatumika pale itakuwa ina porojo nyingi tu ili kuweza kumshawishi anayenunua. Pia kuna lugha shawishi, lugha yenye ukali, kwa mfano katika kituo cha polisi kutakuwa na ukali, ama pia shuleni. Lugha ya unyenyekevu hasa katika maabadi. Kutakuwa na matumizi ya ukali ambayo ni sifa ya 19, matumizi ya ishara, na mwisho kabisa misimu kutegemea wakati. Hivyo basi sifa hizo zitakuwezesha wewe mwanafunzi kutofikiria sana ili kupata alama zako 10. Ukiwa na sifa hizo katika bongo lako, basi kuchagua sifa nane itakuwa sio kazi. Utakuwa unaweza kupata alama zako bila tashwishi. Naomba tuangalie kifungu hiki pamoja, maswali na majibu pia, ili niweze kukuonyesha jinsi ya kutafuta majibu katika sajili ambayo utakuwa umepewa katika mtihani. Ndugu na madada, sote tumealikwa katika karamu hii ya Bwana kabla ya kujongea mezani pake Bwana. Pana haja ya kutakasa nyoyo zetu na kujutia madhambi yetu. Sisi sote ni watenda dhambi na inastahili kumwendea ili aweze kutuondolea madhambi yetu. Swali la kwanza, bainisha sajili ya makala haya, alama 2. Kwanza kabisa, nini ambacho kimenifanya nijue ni sajili ya maabadini? Kwa sababu ya msamiati maalum wa maneno kama ndugu na madada, tumealikwa katika karamu hii ya Bwana. Pana haja ya kutakasa nyoyo zetu na kujutia dhambi zetu. Msamiati maalum, ndugu na madada, wamealikwa wapi? Katika karamu ya Bwana. Kwa hivyo moja kwa moja inaleta dhana ya dini ya Kikristo wakati wanaabudu, wanapeana nyoyo zao na kujutia dhambi zao ili Mwenyezi Mungu aweze kuwasamehea. Hivyo basi inakuwa ni sajili ya maabadini. Swali la ba, eleza sifa nane za sajili hii kwa kurejelea makala haya, alama 8. Moja, matumizi ya sentensi ndefu ili kuweza kueleweka vizuri na waumini. Mara nyingi utapata padri wanatumia misamiati au sentensi ndefu ndefu ili waumini waweze kuelewa wanachorejelea. Pili, matumizi ya ukali wa lugha.
Jinsi ilivyoandikwa. Kumbuka padri anarejelea maneno akinukuu Biblia, yani lugha ambayo iliandikwa zamani, lugha ambayo ni ya ukale. Hiyo hiyo ndio inatumika hadi sasa. Tatu, kudondoa kauli, yani kurejelea sehemu fulani katika maandiko matakatifu. Unaweza pia ukanukuu kwa mfano Yohana 3 mlango wa kwanza hadi 6. Sifa ya nne, uradidi wa maneno, kurudiarudia maneno kama Mungu yu mwema, Mwenyezi Mungu, Amina. Sifa ya tano, matumizi ya ishara na miondoko. Anapohubiri hutumia ishara na miondoko, mfano kuinua mkono, kuruka kutoka hapa na pale. Na ni dhahiri shahiri kwamba waumini wa dini ya Kikristo, haya ni mambo ambayo wanayaona wakati wanahubiriwa na padri wao ama kiongozi wa kanisa. Sifa ya sita, kuchanganya nyakati. Kwa mfano, naye akaondoka hapo waende upande wa mashariki. Naye akaondoka hapo waende upande wa mashariki. Kumbuka anaongelelea wakati uliopita kitambo, lakini anaongea wakati wa sasa kwa sababu anatumia tu unukuzi wa Biblia. Sifa ya saba, matumizi ya maneno yenye asili ya kigeni, kwa mfano majina ya husika Sila na Petero. Sifa ya nane, matumizi ya lugha maalum kama vile tamathali za usemi, taswira, jazanda. Natumai wanafunzi tunaelewa nini maana ya taswira, nini maana ya jazanda, fumbo. Taswira ni picha ambayo unaposoma hadithi au kazi yote ile ya fasihi, kuna picha ambayo unaiona nyuma ya ubongo wako. Sifa ya tisa, mwelekeo mkubwa wa kunukuu vifungu kutoka vitabu vitakatifu, kwa mfano Biblia na Koran. Naam, nimefikia mwisho wa somo la leo. Somo lijalo nitakuwa na kueleza msururu wa maswali ya isimu jamii katika mitihani ya kitaifa kuanzia mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2023. Na pia nitakuwa na kueleza mambo ya kuzingatia katika mtihani wa kitaifa mwaka huu wa 2024 na pia matarajio yake yatakuwa ni gani. Ikiwa umependezwa na kazi hii, naomba uweze kulike katika mtandao wa TikTok, weza kulike katika mtandao wa YouTube, Facebook. Asanteni sana kwa muda wenu. Mubarikiwe. Amin.